We've got some shocking news now. The police in Migori have discovered a bomb explosive under a bridge where President William Ruto was supposed to come and inspect as he was touring the area of Migori tomorrow. Now, of course, the area of the bridge has been cordoned and the bomb squad unit is there and they are trying to detonate that bomb, that explosive. We are yet to know what was really the motive of this bomb being planted there. Stay tuned.
Majamaa mimi ni bulanda huko Migori noma. Wewe unasikia sasa tunabanja ati kuna bridge fulani huko Migori. Mafedi mpata nini? Bomu ilikuwa imewekwa chini ya bridge. Alafu juu ya area namba 1 unafaa kwenda huko tour. Alafu ikabaki ni aje kibomu kipatikana chini ya bridge mjamaa. Hizi ni bulanda wewe. Sasa imebaki hii mafedi wa DCI wa ITPO wapelekwe hiyo area kuchukua rada ni gani? Alafu bado wasi wa bomb squad pia wapelekwe area kuangalia rada ile bomb ni gani. Mimi naambia ni bulanda. Hey.
A bomb has been found under a bridge ahead of President William Ruto's visit to Migori. Do you know what that means? I want to tell President William Ruto, please don't trust these people. Don't trust these people around you, Mr. William Samoei Ruto. These people's appetite to power is so, so high. These were the organizers of the 1982 coup against President Daniel Toroitich Moi. These people want power by force. These people don't know how to get power. They believe in overturning people's regimes. Please don't trust these people coming to you in the name of broad-based government. Bwana William Samoei Ruto. Mr. President, only person you can trust and the only people you can trust around you is people like Raymond Omolo, the people who have been with you, the people who fought with you for this government. But hao wengine ambao wanakuja, hawa ni watu wenye wako na personal interest. And ndio maana unasikia wengine wao waliacha hadi kazi zao penye walikuwa wanafanya kazi, wakalipa Raila pesa mingi sana ili Raila awapee party ticket ya ODM. Hiyo sio siasa ya kusaidia watu wetu. Hiyo ilikuwa yao ya personal interest. Pesa yao wenye walitumia, yenye walipatia Raila, wairudishe. Tunataka kusema hivi Luo Nyanza, ile pesa yenye mlilipa Raila kuwapatia party ticket ya ODM, hiyo pesa imeisha. Hiyo pesa ilikufa na Raila, na mwenye amekufa hana deni ya mtu yoyote. Sasa wacheni watu wa Nyanza wapiganie rights zao kindly. And Mr. President, you be careful when you walking around these people.
County Police Commander Nyatike na wenzangu hapa DCIO Nicholas Makau na OCS Barchi. Kitu saa 6 hivi mchana tulipata report kwamba kwa Samaria mwema kwamba kuna waya ameona kwa bridge nyekundu ambaye anaona inatoka chini ya mchanga, na tulikuja tukaona ni kweli, tukapata waya inatoka chini ya mchanga kando ya bridge, na hapo hapo tukasemezana na tukaamua tuite wale wanaohusika kuangalia, tukaita timu ya bomb disposal na timu ya ATPU from Migori. Walipokuja wakaona na kuweka mikakati yao vile wanaelewa, wakapata kwamba ilikuwa vilipuzi zimewekwa chini kando ya bridge na wameweza kuzitoa kwa utaratibu na imeisha salama, hakuna mtu ameumia na tunashukuru, lakini tunaomba, tunahitaji habari ili tupate wale waliohusika kuweka kitu kama hii, kwa sababu aliweka na nia mbaya kuumiza wananchi. Tusaidiane tupate ukweli ili sheria ichukue mkondo wake. Ndio.
Lakini leo tulishtuka tukipata tuwezi vuka tuende ng'ambo ile, kwa sababu kuna vitu zimewekwa zimetegwa hapo kwa daraja, hatuwezi tukapita. Hatujafurahia kwa hiyo kitendo ambacho kimefanyika hapa, kwa kuwa tulikuwa tunangoja rais wetu aanze atumie daraja kesho, tukimwona akipita hapo, na kwa kuwa kuna vitu zimewekwa hapo hatujafurahia kwa sababu hata wamama wetu wenye wanafaa kuenda biashara ng'ambo ama au watu wa pikipiki ama magari wenye wanafaa kuendesha wakipita hapa hawajafanya kazi yao.
Kwa kuwa hizo vitu zimetegwa hapo. Tulikuwa tunaomba serikali watengeneze daraja ingine, kwa kuwa hii daraja yenye iko hapa hata magari zinaanguka kwa kuwa iko katika kona mbaya. Matipa zikitoka huko juu zikipoteza breki haziwezi zikarudi hadi upande wa huko, unapata matipa zinaingia ndani ya maji. Hatujafurahia, so tunaomba serikali watengeneze daraja moja yenye imevuka kutoka huko lami hadi huku ng'ambo.
Tujafurahia sana kwa hii matendo imetendeka hapa kwa siku ya leo. Juu hii daraja ilijengwa kitambo sana. Kwa saa hii kulingana na teknolojia ambayo imefika siku ya hizi, hii daraja ni kidogo. Na pia tunaomba serikali atupee ulinzi vizuri. Juu ukifika usiku huwezi pita hapa saa 2 kuendelea hapo juu. Ukifika saa 2 unanyang'anywa mabike. Ukifika saa 2 unanyang'anywa pesa. Na saa zingine unaweza pata hii distance kutoka hapa kwa daraja kwenda police station huko Makala ni mbali. Ukienda Nyandema kuna police station, ukienda Kaboba kuna police station, ukienda wapi hakuna police station. Sasa tunaomba serikali ili hii jambo isitendeke tena, walete police station karibuni. Juu hapa ni msitu yote. Unaona, hapa ni msitu. Lakini sasa hivi unaweza sema hao majambazi wanapata hiyo opportunity juu ya giza. Unajua ukitoka hapa kule sentani ni giza tu. Sasa kuna mtu anaweza nyang'anywa hapa mabike, huwezi, hakuna vile unaona hiyo bike, hakuna vile unaona huyo jambazi. Sasa tunasema hii jambo ilitendeka kama ni political issue ikome kabisa. Juu Reza anafaa tutembelee this week. Lakini kabla hiyo Wednesday haijafika, tunaomba hii matendo kama haya hatujafurahia.
Hii mambo ikitendeka tena, watu wa China wote Sugoi wanaenda huko.
Waende wapige nyama
Juu hii mambo wanajua vizuri. Hatutuambia eti hii mambo hawajui. Wanajua hii kitu. Ikifanyika tena, my friend, watu wa China wote waende.
Yeah, mimi ni George Odhiambo Ogoi. Tunasema hii daraja sio daraja ambaye inatakana akawa hapo. Daraja hii inatakana ikitoka huko juu ipitize mpaka huko pale. Direct huko. Iko kona mbaya sana. But very, very, very dangerous daraja. Naomba serikali Gogni ambaye alipatiwa hii tenda watoe Gogni, waweke China, waweke direct daraja ambayo inaweza saidia watu hapa. Hii baruti ambayo imetokea hapa sasa hii, tunaweza ongea mambo ya hii baruti. Hii baruti sisi tunapiga baruti hapa. Hii baruti ni baruti ambayo tofauti na baruti ambayo tunapiganga hapa. Baruti hii ni baruti ya watu wa China ambayo ni inapiganga taps taps. Taps taps. Yeah. Ding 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 ding.
Yo guys, usikii bana mahali president alikuwa apite huko akiingia Migori kwa hiyo bridge fulani. Mazee ati kulikuwa kumesetiwa kombora bana. Hadi watu wa hiyo area ati hawapiti mali places fulani fulani ati hawazipita. Ati wana suspect kumesetiwa kombora zingine most sana huko Migori County. Mazee nakwambia ni ngori. Yaani kuna watu hadi wanawindana na prezo. Eh, ni ngori champe.
ጌታ ሆይ ድረስልኝ፣ ድል ልሆን ነው። ድረስልኝ፣ ድረስልኝ።
ኧረ እባካችሁ ዝም አትበሉ፣ ዝም አትበሉ እንጂ ተንቀሳቀሱ።
My people, President Ruto, mumeona venye amegongwa na kiatu huko Migori? Amegongwa na kiatu kwa kichwa we wakati alikuwa anatoa speech. And let me tell you, people are literally tired of him. Hmm? That is a greatest sign that watu wamechoka. Na imagine ni Migori, ni Migori, we are talking of Migori. Hmm? Anywho's, aluta, aluta. Let's continue watching. Watu wa 10 bila break, chop rice, chop rice.
Yaani Wakenya wamechoka na rais hadi Mkenya anatoa kiatu kwa mguu yake anapiga president naye kwa uso akiongea. It happened today in Migori. I think penye imefika as a country, I think there is a curse upon this guy because everything he does inaenda kombo completely.
Everything he touches ina crumble. Alikuwa ameenda Nyanza kucounter Matiang'i for being in Kisii Nyanza for that one day, hiyo crowd aliona. Sasa akafikiria aende Luo Nyanza acounter Matiang'i. Sasa what is trending, hata si ile project alikuwa ameenda, ni mtu anatoa kiatu kwa mguu, anarushia president akiongea, anamgonga kwa uso. I may not like that because that is disrespect. We should not go that road as Kenyans. But myself, I said there is something following this guy. There is a curse upon this guy. I'm not expert of curses, but because we have never reached there. Hata na MP amewahi kuwa amedharauliwa na watu, watu hawamsikizaji, but mimi sijawahi sikia MP ametolewa kiatu na mtu akagongwa uso. I have never. Mimi sijawahi sikia. But a whole president, mtu anatoa kiatu anamgonga naye uso akiongea huko Migori. I don't know what is happening in our country. I was talking to my friends in Rift Valley because that's where I come from. Wenye wanatoka hiyo side kwa president na huko juu kabisa. Wakaniambia there's some elders sometimes back walisema there's something wrong with his presidency. There's a very big thing, there's a very big something. I mean a curse or something on this guy. I don't know what he did because it's not even atuseme at Gen Z. Gen Z wamekuja nyuma, but even before Gen Z, what he was doing after alichukua president, mpaka mimi nashangaa before achukue president, kuna sacrifices alikuwa amefanya kweli ambazo maybe zinamfuata. I mean, I don't understand because you have never reached there. Watu hawapendwi, watu waimfanya blunder. Mpaka Moi hakuwa ifika hapo, watu walikuwa wanasema sijui ni mbaya. Migori mtu anatoa kiatu unaonga president nayo, surely that is disrespect. But I think there is something with this guy and we will see even more before 20. I don't understand what is wrong with I don't understand what is wrong with hii ufalme. Mimi sijui hii reign yake, I don't understand. Every project amejaribu kuanza, it has gone down. Every project akianza, kama sijui ni sijui Adani whistleblower, sijui anajulia wapi, inakuwa brown. Ikienda finance bill, people are killed. Yeah? Akienda sijui UDA, sijui ODM maja, ODM inaanza kukatika katikati. There is energy against this guy. That one I can tell you.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila.